Vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia, vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia kuvumbua kile kilicho ndani mwako ambacho yamkini wengi hawajawahi kukiona. Vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia, vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia kuvumbua kile kilicho ndani yako, kuvumbua kile kilicho ndani mwako ambacho watu hawajaweza kukiona. Watu hawajaweza kukiona wala hawakuwahi kutarajia kuwa unaweza ukawa hivyo. Sasa pale kwenye vitu unaweza kaandika vitu au stroke njia. Vinaweza vikawa ni vitu au njia ambazo Mungu anaweza akatumia kuvumbua hazina iliyo ndani yako. Inaweza ikawa ni vitu au njia, vitu au njia Mungu anaweza akatumia kuvumbua ile asili yako, kuvumbua ile asili yako, kuvumbua ile asili yako. Wengine wanadhani asili yao imeanzia kwa baba yao na mama yao. Watu wengine huzani asili yao. Watu wengine huzani, watu wengine huzani asili zao zimeanzia kwa baba zao na mama zao. Kwa utakuta anapotaka aanze kujitafuta ili ajijue, anaangalia wazazi wake, anaangalia mama yake, anaangalia baba yake. Usiishie hapo kujijua kwa kutafuta asili yako kwa wazazi wako. Kwa nini? Kwa sababu hata kabla wazazi wako hawajakujua, Mungu alikujua. Kwa nini? Kwa sababu hata kabla ya wazazi wako hawajakujua, Mungu alikujua. Kama alikujua, kumbe asili yako haijaanzia kwa wazazi wako. Kama Mungu alikujua hata kabla ya wazazi wako hawajakujua, kumbe asili yako haijaanzia kwa wazazi wako. Sasa, where is your origin now? Biblia inasema hivi katika Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilinijia kusema, mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo, ye Mungu alikujua. Kabla yale mayai yale ya baba yako na mama yako hayajatengenezwa, Mungu alishakujua. Na anasema alikujueje? Ngoja nirudie labda hujasikia. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni. Kabla sijakuumba, yani kabla wewe haujaumbwa, haujatengenezwa. Kwa lugha nyingine, kabla hujatungishwa mimba na baba yako na mama yako, Mungu anasema wewe, yeye alikujua. Kwa hiyo hata baba yako kabla hajakujua, kabla hawajawaza kuoana na baba yako na mama yako, kabla baba yangu na mama yangu hawajawaza kuoana, yeye Mungu anasema alinijua. Alinijua. Na sio tu alinijua, angalia anachoongea. Anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu alimweka Yeremia kuwa nabii wa mataifa sio baada ya kuzaliwa, Sio baada ya kutungishwa mimba, hata kabla mimba haijatungwa kwa mama yake, Mungu alimchagua Yeremia awe nabii wa mataifa. Kwa ni mimba imetungwa inaanza kukua tumboni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Lakini huyo ambaye mimba inaanza kukua mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa 9, tayari alishafanywa kuwa nabii wa mataifa. Usisahau tulikotokea, somo la uumbaji. Mwanzo sura ya kwanza. Usiandike hayo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, 6 na 9. Mungu anaumba nini? Mungu anaumba nini? Mungu anaumba nini? Anaumba mimea. Lakini hilo neno linavaa mwili. Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya pili 4b mpaka 5. Hilo neno linafanya nini? Linavaa mwili. Kwa lugha nyingine hilo neno linaonekana dhahiri. Kumbuka pana gepu hapo. Usisahau vitu hivyo au sentensi hizo ninapofundisha. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho hata wewe ungepewa burden ya kuandika yamkini usingeandika. Na uokoro huu tulionao, hata vitu vidogo tunashindwa kukumbuka. Katika hivi usije ukafikiri vilikuwa vyepesi. Wengi labda hawajaelewa hapo, nirudie alafu nitaendelea. Kitabu cha Mwanzo kinafuata kitabu gani kingine? Kinafuata Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hivi vitabu hasa hivi tunaviita vitabu vya sheria, kwa maana Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, nini kingine? Hesabu, kingine Kumbukumbu la Torati, sema Yoshua tena. Lakini zaidi hiyo vingine, hivi ni vitabu ambavyo Musa alikuwa anapewa maono. Labda hilo hamjawahi kujua. Ile miaka anasema si miaka, ni mtu mmoja alibebeshwa vitu vyote hivi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Si siku ya kwanza aliumba nini? Ni jamaa lilikuwa linaongea na Mungu, Mungu analipa material hayo. Usifikiri kuna sehemu akazikuta story, hapana. Kwa hiyo unaposoma hicho kitabu cha Mwanzo, unatakiwa unasoma ukiwa na huo ufahamu kwamba ni mtu ambaye alibebeshwa hayo material kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu alimpa neema ya baadhi ya mambo kuyakumbuka na kuyakariri, ila sio yote. Ila yale ambayo Mungu alijua yatakufaa wewe ndiyo ambayo aliyaachia kwa Musa. Ndio maana utaona ni kama vile vimeunganishwa unganishwa. Sasa wewe unaposoma usiunganishe direct. Yaani usitoke Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili ukafikiri vimeumana hivi. Na ukifuatilia historia ya Biblia, hiyo mistari, hizo sura, hata sura hazikuwepo na mistari haikuwepo. Yaani Biblia ile ya kwanza kabisa haikuwa na sura hiyo. Sura Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza hiyo haikuwepo sura ya kwanza. Mwanzo mstari wa kwanza haukuwepo. Baada ya watu sasa kusoma soma ndio wakaweka huo utashi wa kwamba hii sentensi iwe Mwanzo sura ya kwanza hapa, na huu uwe mstari wa kwanza, na huu uwe mstari wa pili, na huu uwe mstari wa tatu. Na ndio maana unapokuja kwenye somo la kutafsiri maandiko utaona ukisoma sasa wewe kwa akili utaona mstari wa kwanza na wa pili haviendani. Usije ukasema hata siku moja Mungu muongo, kwa sababu usiposoma kwa akili utamwona Mungu muongo. Mungu hapa anaonesha Kaini anamuua nani? Anamuua Habili, anaenda kuoa. Alienda kuoa wapi? Kwa utaona sasa, usifananishe hivyo. Usifikiri hiki kinaendana na hiki kimepangwa hivyo hivyo. Sio maeneo yote yamepangiliwa hivi. Wakati mwingine hicho cha kwanza sio kwamba tu ni hapo hapo, labda ni kesho yake nani akaenda kuoa hapo hapo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu niache huko, nisiende huko sana. Nisiende huko sana. Lakini unachotakiwa kujua nilichokuwa nakuelekeza hapo ni kwamba utaona Mwanzo sura ya kwanza 3, 6 mpaka 9 Uumbaji wa mimea, Mwanzo 2:4 mpaka 6, anazungumza uumbaji wa nani? Wa mwanadamu. Sema uumbaji wa mimea hiyo kuvaa nini? Kuvaa mwili. Sema amina. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27, Biblia inaonesha kwa habari ya uumbaji wa mwanadamu. Lakini Mwanzo sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 7 ndio tunaona ukamilifu au hilo neno lililotamkwa hiyo Mwanzo 26 kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi hivi kwenye hii Yeremia sura hii ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 na kuendelea hapo, Mungu anazungumza mambo ambayo alishayaumba lakini bado yalikuwa hajavaa mwili. Mungu anazungumza namna ambavyo alishamtengeneza Yeremia lakini bado Yeremia alikuwa hajavaa mwili. Mungu anaonesha namna ambavyo alienda mwisho wa Yeremia lakini Yeremia alikuwa bado hajatokea, hajavaa mwili. Ndiye anaanza kumpasha habari kwamba wewe kabla haujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako mimi nalikujua. Kabla haujatoka kwenye tumbo la mama yako mimi nalikutakasa. Ukiwa huko huko ndani na ukiwa hata haupo humo ndani kwenye tumbo la mama yako, nalishakufanya kuwa nabii wa mataifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia kitu hiki? Alikuwa anamuonesha where is your origin, asili yako ni ipi, mwanzo wako ni upi? Watu wengi wameutengeneza mwanzo wao kuanzia kwa wazazi wao. Watu wengi wameutengeneza mwanzo wao kuanzia kwa wazazi wao, na hapo ndipo ambapo utapeli wa kipepo umeanzia. Mtu anajichukulia yeye ni Michael kuanzia kwa baba yake, yeye ni Michael kuanzia kwa mama yake. Kumbe hapana, kabla baba yangu na mama yangu hawajakutana kufanya kwamba waoane ili mtoto aje atengenezwe, Michael alishazaliwa. Ndio maana nyakati zingine unaona kuna watoto wanazaliwa wanaweza wakawa tofauti na baba zao kitabia, kimatendo, wakawa tofauti na baba zao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayepanga destiny za watu. Wewe mzazi huwa wakati mwingine pia unaweza ukapewa kuwa kama guide, kuwa kama mlezi, ila sio wewe. Neno gumu hapo. Ni kweli umemzaa, ila amepitia tu kwako, ila Mungu alishamtengeneza huyo mtoto kabla hajazaliwa. Na ndio maana you have to be humble sometimes. Usije ukamng'ang'ania mtoto ukataka awe copy na kupesti kama wewe ulivyo. Awe copy na kupesti katika mapenzi ya Mungu kama vile wewe utakavyo. Sijui hapo umenielewa kidogo. Yaani awe copy na kupesti, sio exactly kama wewe ulivyo, ila awe copy na kupesti sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama wewe utakavyo. Hiyo ngumu, nyepesi pia. Naposema hivyo namaanisha hivi, I'm saved, mimi nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Ninategemea watoto waliopita kwenye viuno vyangu lazima wamtumikie Mungu. Sasa namna ya kumtumikia Mungu, wanaweza kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Sio wote wawe wachungaji, sio wote wawe mitume, si umenielewa? Ila lazima wawe na chembe ya uchaji. Ila watamtumikiaje Mungu? Mungu yeye anajua, kwa sababu yeye kabla mimi sijawazaa, yeye alishawazaa. Walikuwepo kabla ya mimi kuwepo, waliumbwa kwa ajili kabla ya mimi kuwepo. Kwa nini walitokea duniani? Walitokea duniani kwa sababu Mungu alishawatengenezea mwisho wao. Mungu alishawatengenezea maisha yao. Mimi kama mzazi huyu wa kimwili ninasaidia tu kuwalea ili kuwaingiza katika kile ambacho Mungu amekusudia wawe. Kwa lugha nyingine, mimi ninawashika mkono nikiwapeleka ambako Mungu ametaka, sio wewe ulikotaka. Haleluya, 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 haleluya. Usitafute asili yako kuanzia kwa wazazi wako na kuishia kwa wazazi wako. Unaweza ukaanzia ila usiishie. Unaweza ukaanzia ila usiishie. Asili yako Vile unavyotakiwa kuwa, andika hivi, vile unavyotakiwa kuwa, vile unavyotakiwa kuwa, vile unavyotakiwa kuwa, andika hivyo, vile unavyotakiwa kuwa, vile unavyotakiwa kuwa, vile unavyotakiwa kuwa. Usianzie na kuishia kwa wazazi wako. Usianzie na kuishia kwa wazazi wako, kwa sababu hiyo sio asili yako tu. Hiyo haitoshi kuonesha asili yako. Hiyo haitoshi kuonesha asili yako. You are more than that. Wewe ni zaidi ya asili ya baba yako na mama yako. Wewe ni zaidi ya mwanzo wa baba yako na mama yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Katika utangulizi huo unaweza ukawa umenielewa kidogo sasa. Kwa nini tunajifunza vitu hivi? Tunajifunza kwa sababu sometimes asili zetu zimefichwa sana. Zimefichwa sana. Sasa hivi ni vitu au hizi ni njia ambazo Mungu anaweza akazitumia kuvumbua au kufichua asili yako. Namba moja, uwokovu. Namba moja ni wokovu. Namba moja ni wokovu. Namba moja ni wokovu. Namba moja ni wokovu. Why wokovu? Angalia kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Ehe.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio hao waliaminio jina lake.
33.
Ehe.
Walizaliwa si kwa damu,
Walizaliwa, wow. Walizaliwa si, na ndio maana nakufundisha kiutu uzima sasa unielewe vizuri, na hata sehemu nyingine yoyote unaposikia walizaliwa si, walizaliwa si, ni sawa ukiniita mimi baba, sawa, ila usije ukapitiliza. I'm not also your father. Ni sawa ukiniita baba, lakini sio, kuna mara pengine sio mi baba yako. Mimi namsaidia Mungu kukulea, baba yako ni Mungu. Ngumu kumeza. Mimi namsaidia Mungu kukulea, lakini baba yako wewe ni Mungu. Mimi sitokani na wewe. Ukipima damu yako haifanani na ya kwangu. Wewe damu lako unaweza kuwa na ligrupu gani, na vinasaba vilivyo kwenye damu yako ni tofauti na damu nilionayo mimi. Ila yuko mmoja peke yake ambaye damu yake ndiyo damu yako, ambaye ni Yesu Kristo. Narudia tena. Narudia tena. Mimi ni baba yako, lakini sio baba yako. Usije ukakandamizia hapo, ukaishia hapo hapo. Mimi ni baba yako, lakini sio baba yako pia. Ninamsaidia Mungu kukulea wewe, na ndio maana sistahili nikulee sawa sawa na mapenzi yangu mimi. Nimepewa kukulea sawa sawa na Mungu anavyonituma nikulee wewe. Mwenye mtoto ni Mungu. Ndio maana ukinishinda na kurudisha kwa baba yako, Mungu utamalizana naye. Wale ulionipa kondoo wale wangapi? Wale nimewaweza, ila kasoro yule. Hata Yesu si alifanya hivi? Unafikiri kwa nini alifanya hivi? Kwamba hii mitoto yako hii, wewe umenituma ni ile, nimewalea 1 2 3 10, nimewaweza, ila mmoja nimemshinda. Ndio utaelewa kwamba kuna sehemu mimi naishia. Ni baba yako, lakini wewe ubaba Una sehemu ya kutoleana nje. Si unanielewa? Yaani ni baba lakini kuna sehemu ya kutoleana nje. Mama Rebeka, huwezi kufukuza wewe watoto wako, hata awe na tabia gani mbaya, ila wakwako watakuwa na tabia nzuri. Nimetolea tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuta upesi upesi. Hata awe na tabia mbaya mtoto wako huwezi, hata ukimfukuza akirudi, kwa nini utamfukuza? Sio tunawachimbaga tu biti eti nakutimua. Akirudi nafikiri utamwambia usiondoke. Hasira tu utamfukuza, atarudi. Kwa sababu nini? Huyo ni mtoto wako wa damu. Na ndivyo Mungu alivyo. Sisi wanadamu huwa tunawachoka watu, ila yuko Baba wa mbinguni, yeye hajawahi kuwachoka watu. Kuna watu wanaweza wakakuchoka wakakuona wewe ni kero, lakini yuko Baba wa mbinguni ambaye yeye huwa hawachoki watu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Anasema, rudia tena huo mstari. Bali wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ehe.
Ndio waliaminio jina
Ndio waliaminio. Kwa ili uingizwe kwenye agano, kwa sababu hivi tunazungumza ni namna ambavyo mtu ambaye anasema ni mtoto wa Mungu anaweza akaingizwa kwenye urithi wa maisha aliyokusudiwa na Mungu. Sasa anaingizweje kwenye urithi wa maisha aliyokusudiwa na Mungu? Jambo namba moja ni wokovu. Mtu anapookoka anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na anafanyikeje kuwa mtoto wa Mungu? Anasema si kwa jinsi ya kibinadamu, sio kwa jinsi ya kuzaliwa kibinadamu. Sasa anazaliweje na anafanyikaje kuwa mtoto wa Mungu? Ni pale ambapo mtu analiamini, pale ambapo mtu analiamini alizeterea pasike. Warumi 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Mtu anapateje wokovu? Warumi 10 mstari wa 9. Mtu anapateje wokovu? Mtu anapateje wokovu? Twende. Ndiyo, kwa sababu ukimkiri Yesu utaelewa. Sasa utaelewa pale mwanzo anasema bali ni wale waliaminio, wale wanaoliamini jina. Unaaminije? Unaaminije mpaka upate wokovu? Unaaminije? Haya, soma, endelea hapo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa namna ya kupata wokovu, moja ni lazima uanze kufanyika kuwa mwana au mtoto wa Mungu, sio kwa namna ya kibinadamu. Kwenye Warumi 10 mstari wa 9 anazungumza unafanyikeje, unawezeje kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana swala la wokovu huwezi kusema tu mimi nimeokoka. Tutakuuliza uliokokeje. Hatuwezi kusema tu ulifanya nini. Huyu hapa baba yake angekuja hapa pia angeendelea tu, angesema mimi kwa sababu baba yangu sijui alikuwa kanasari, sijui mama yangu naye alikuwa kanasari, sijui vitu gani vile, nilimuokokesha. Ukimuuliza umewahi kuokoka, hajawahi kuokoka. Mimi nimekaa kwenye hao makanisa na nimekaa na hao walezi ambao wengine wameokoka, si umenielewa? Lakini swala la wokovu ni personal issue. Blessing hawezi kusema tu nimeokoka kwa sababu eti amezaliwa kwenye babake amemkuta mchungaji, sijui anahubiri injili naye anaimba kwaya, wamemuingiza kwenye kwaya. Akifika umri lazima tumuulize. Sijui Rebeka amfanyeje? Ile na ile anaenda, nimeokoka, baba yangu nini, si watoto wako, si nini nini, nimeokoka kwa sababu nini nini. Wokovu ni personal issue. Aliokoka lini? Lini aliamua afanye maamuzi ya kuokoka? Ukiniuliza mimi najua kabisa tarehe na siku niliyookoka. Naelewa matokeo yaliyotokea baada ya kuokoka. Sasa wewe mtoto wewe muulize, eti mimi sijui ila tu nikajikuta. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Haupo wokovu wa namna hiyo. Kwa anasema kwa kuwa ukimkiri lazima ukiri. Na moyo wako wewe ukashawishika, sio moyo wa baba yako. Sio umemkuta baba yako anaenda makimbilio, Anaenda si kanisa gani la kiroho, na wewe ukaanza kumfuata baba yako, baadaye ukasema nimeokoka. Wokovu hauko hivyo. Wokovu ni pale ambapo we mwenyewe umeangalia hili na hili, umeangalia mambo yaliyo katika dunia, umesema enough is enough, nataka niokoke. Unatakaje uokoke? Maandiko yanazungumza, wako viongozi, ziko madhabahu zinazowapatanisha watu na Mungu. Unaenda kwa viongozi, unakiri kwa kinywa chako. Hakuna mtu ambaye anajikuta tu leo amekuwa mchawi. Huwezi kuwa mtu mchawi hivi hivi. Na huwezi tu kaamua tu nataka tu niwe mchawi hivi. Utataka ile itabidi uende kwa makuhani wa kipepo wa kichawi, uwape uingizwe kwenye uchawi. Ndivyo ambavyo unapokea uchawi. Haupokei tu. Au wakujie kwenye ndoto mara ya kwanza, maana imani huja kwa kusikia. Wakujie kwenye ndoto mara ya kwanza, wakuhubirie mara ya pili, wakuhubirie mara ya tatu, wakuhubirie. Ukiitika unacho, si umekiri, ndio unaingizwa kwenye ngoma. Ila hiyo nao ni ngumu kumeza sana, lakini ndio ziko hivyo hivyo zingine. Sema amina. Kwa hiyo point ya kwanza au njia ya kwanza ambayo inaweza ikawa ni source, ikawa ni chanzo au chimbuko la wewe kuvumburiwa asili yako ni wokovu. Ni wokovu. Point namba 2. Point namba 2. Point namba 2. Maarifa. Maarifa ya Mungu. Kupata au kupokea maarifa ya Mungu. Umeona zilivyojipanga? Ukishapata wokovu sasa unaanza kuingizwa kwenye chaneli ambazo zitakusukuma uweze kupata maarifa. Wokovu ni kama mtu ambaye amefunguliwa akaunti benki, amewekewa na mapesa kule benki. Sasa procedure ya kwenda kuzichukua hizo pesa benki, huwezi tu kwenda ukasema mimi benki huku kuna mahela kwangu, naombeni mahela kwangu. Watakuuliza akaunti yako ni ipi? Watakuuliza akaunti yako ni ipi? Kwa point ya kwanza, wokovu ni kama funguo ya kwanza kukuingiza au ya kwanza kukufunulia au ya kwanza kukupa mamlaka. Tumejifunza vitu vingi huko tulikopita. Unatamka unaumba, unatamka unaumba. Sasa hauwezi, sio kila mtu anaweza akatamka akaumba. Ni yule ambaye ameokoka. Maarifa. Angalia kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 2 na ule mstari wa 17. Sintarudia yale maneno mengine ambayo tuliyaona siku ile ya Jumanne wa Hosea 4 mstari wa ngapi? Wa 6. Nao yote yako sehemu hii.
Ufunuo 2:17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo.
Hebu tuone, rudia hapo hapo.
17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana
Yeye ashindaye nitampa baadhi. Mungu hapa naye amesema baadhi. Nilikuwa na tafakari kwa nini amesema baadhi. Nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa.
iliyofichwa, nami nitampa
Hapo hapo nitampa mana. Mimi nadili leo na mana hilo jiwe jeupe wakati mwingine. Nami nitampa mana iliyofichwa. Sema kuna mambo yanayofichwa. Kuna mambo yanayofichwa ambayo huwezi kuyapokea. Kuna asili yako iliyofichwa ambayo huwezi kuipokea kama utakosa mana, kama utakosa neno. Mana kilikuwa ni chakula kilichoshuka wakati wa taifa la Israeli walipokuwa wanatembea jangwani. Katika jicho la Agano Jipya, mana ni neno la Mungu. Kwa anasema nitakupa ile mana iliyofichwa.
Kumbe kuna maana iliyofichwa. Kumbe kuna maelekezo yaliyofichwa ambayo unapaswa kuyajua baada ya kuokoka, ili uweze kuvumbua asili yako, ili uweze kuvumbua na kuionesha jamii maisha ambayo hawajawahi kuyatarajia wala kuyadream kwamba wewe uko hivi. Ukimuuliza au ukiuliza wazazi wangu kwamba waliwahi kufikiria kuwa naweza nikaja kuwa hivi, watakwambia hatukuwahi kufikiri. Watakwambia hatukuwahi kufikiri. Na ukitaka ujue, hebu angalia hata katika vitu vidogo vidogo. Na imani unatakiwa uanze kuamini katika vitu vidogo vidogo. Sema amina. Wewe ulimwamini Mungu, ukasoma Biblia, wakasema kuna kunena kwa lugha, ukaanza kunena kwa lugha. Wewe walikufundisha wakakuhubiria, wakasema Yesu yupo, ukaanza kuhubiri, ukaanza kuamini kuwa Yesu yupo hata kama hujawahi kumuona. Na sio tu unafanya hivyo, unayaona matokeo ya huyo ambaye unamwamini ila hujawahi kumuona. Unafikiri umeanzaje kuamini? Kuna mafundisho uliyoyapokea ambayo yakakupa hiyo imani, ukaanza kuiamini na ukaanza kuona matokeo. Sasa hata katika mambo haya yako hivi hivi. Yapo hivi hivi. Chochote ambacho utakiamini ukaanza kukiishi, lazima kikubadilishe. Lazima kikubadilishe. Unafikiri labda Josephat Gwajima ukimuuliza baba yake, unafikiri amewahi kufikiria kwamba atakuja kuwa na kanisa kubwa kama lile? Hakuwahi kufikiria. Ila yule mtoto baada ya kuzaliwa akaanza kujitafuta kila siku. Anajitafuteje? Aliokoka. Namba 2, akaanza kutafuta maarifa ya kwenda zaidi ya vile ambavyo hata wazazi wake hawajawahi kumfundisha. Kuanza kutafiti, kuanza kuomba. Sasa mengine ni pointi zinazofuata huko mbele. Kuanza kutafuta maarifa. Baadaye ndio akajikuta yuko vile alivyo. Ila wazazi wake, sure I'm telling you, sidhani kama wamewahi kumwambia utakuja kuwa na kanisa kubwa Tanzania. Hawajawahi kumwambia. Ndio maana anakuambia usitafute asili yako na usitafute asili yako kuanzia na kuishia kwa wazazi wako. Wanachoweza kuongea wazazi sio future yako, sio full future yako. Inaweza kawa ni sehemu ndogo ya future yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu kile cha Mithali, angalia Mithali, twende Mithali sura ile ya kwanza na ule mstari wangapi pale? Umefika Mithali? Umefika Mithali? Mstari wa 7. Ndiyo.
Kumcha Bwana ni chanzo cha
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hayo maarifa unayapokeje? Unafungueje mkondo wa hayo maarifa? Unafungueje mkondo wa hayo maarifa? Unaweza kuambia Mungu, naomba maarifa, nipate maarifa. Unafungueje huo mkondo wa hayo maarifa? Unafungueje mkondo wa hayo maarifa? Moja ni uchaji. Sema kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndiko kunakofungua mkondo wa maarifa. Yaani wewe kuanza kupokea maelekezo ya Mungu, wewe kuanza kuwa na ufahamu wa vitu mbalimbali. Tunaanzia na kumcha Bwana. Kumcha Bwana maana yake nini? Kumcha Bwana ni kumhofia Mungu, kumwogopa Mungu, kumtetemekea Mungu. Mungu anasema mtu yule nitakayemwangalia ni nani? Ni yule atetemekaye asikiapo sauti. Anasema ni yule atetemekaye asikiapo sauti. Anasema ndiye nitakayemwangalia, ndiye ambaye naweza nikampa maarifa, ndiye ambaye naweza nikampa mbinu. Anayesikia atetemekaye asikiaye sauti yangu. Mambo mengine ya kiroho, jizoeze hata katika mambo madogo madogo. Wewe unaposikia maelekezo nimeyatoa, wewe unayapokeje? Kwa sababu watu huwa wana dream, yani wanataka ashuke sijui Mungu yule waliomchora kwenye vitabu ashuke ndio aanze kuongea. No, usianze hivyo.
Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anakuja anaongea, wewe kwa sababu una picha fulani unaomngoja Mungu haupokei. Mungu anaangalia kumbe kila siku. Wewe unatafuta maarifa, Mungu anakuja ili atoe maarifa, wewe hautetemeki. Anapoongea unachukulia kawaida. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kuuchaji, roho ya uchaji ni kuogopa, ni kumhofia Mungu. Mtu ni nani nitakayemwangalia? Mtu yule ambaye nitamwangalia ni yule atetemekaye asikiapo sauti ya Mungu. Ni yule anayetetemeka anaposikia maagizo ya Mungu. Kuna wengine hapa naweza nikakuita ukawa na sababu nyingi sana kuja hapa, nikakwambia njoo, nahitaji kuonana na wewe. Utatoa sababu nyingi, ila angekuwa Mungu amekuita ungeenda na mganga. Ndio maana kuna mataswira ambayo sisi waombaji tunapoomba, hebu tuombe. Miganga imeteka fahamu za watu, watu wanaogopa mganga kuliko mtumishi wa Mungu. Mtu anaweza akaomba ruhusa kazini kwenda kwa mganga akimuita, ila sio kuomba ruhusa mtu aende kanisani mchungaji amemuita au mtumishi wa Mungu amemuita. Mtu anaweza akaomba ruhusa kazini ya kufiwa, ila hawezi kuomba ruhusa ya kuja ibadani. Sasa huwa Mungu huwa anatupima katika mambo mengine madogo madogo, anatafuta nafasi yake kwako iko wapi. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukupa kwa sababu sio mwaminifu. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anawatafuta watu waaminifu ambao wanaweza akaachilia maarifa ya kimungu, wanaweza wakafanya vitu vikubwa, wakawa wakubwa, lakini bado wasipoteze thamani ya Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaogopa, je, akikufanya kuwa mkubwa utatunza heshima yake? Akikufanya kuwa mkubwa utaweza kutunza heshima yake? Sasa hilo nalo ni somo lingine ambalo tutafundishana wakati mwingine. Lakini unatakiwa uelewe katika vitu hivyo. Maarifa. Unapokuwa na maarifa mengi ya Mungu yanakusaidia kujichimbua. Yanakusaidia kujichimbua. Unaona, maarifa ya neno la Mungu yanatupa namna ya kila wakati kuomba. Kama hivi tunafundishana, tunaomba. Imani huja kwa kusikia. Usifikiri unapoteza hapa. Kuna hatua unaenda, kama nilivyozungumza Jumapili. Yaani unaposikia maarifa au mafundisho ya neno la Mungu yanakupa hatua ulimwengu wa roho, haubaki pale pale. Umenielewa? Haubaki pale pale. Ndio maana tunasikia tunaomba. Tunasikia tunaomba. Maana yake tumesikia then we move. Tunasikia tena Jumapili then we move. Tunaelekea kwenye vile tulivyotakiwa tuwe kila siku. Sasa uwezekani ukawa unasikia mafundisho kama hayo ukabaki vile vile. Lazima utaona kuna mabadiliko kila siku yanatokea. Maarifa. Maarifa. Kwa maarifa yanakupa one step ahead. Maarifa yanakupa one step ahead. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Jambo namba 3, sema jambo la tatu. Jambo la tatu ni prayer. Jambo la tatu ni maombi. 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 Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Ili upewe kile ambacho jamii bado haijakiona, ili upate, ili upokee kile ambacho jamii bado haijakipokea. You have to pray. Lazima uombe. Hakipo tu kwamba kimewekwa, kimekalishwa tu hivi kila mtu atakipata. You have to pray. Lazima uombe.
Lazima uombe. Hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako kama hautaomba. Hakuna mambo yatabadilika kwenye maisha yako kama hauombi. Hakuna kitakachobadilika. Hakuna kitakachobadilika kama huombi. Hakuna kinachobadilika kama huombi. Maombi ndio ufunguo ambao mara nyingi tumeuona katika maeneo mbalimbali, umebadilisha hali ya hewa, umebadilisha mazingira yanayoonekana. Prayer. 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 Tulipoomba Samuel ya Mwanza, zilibadilisha eneo ambalo lilikuwa halikaliwi, tukiwa na wakina Mose na watu wengine. Tulibadilisha hali ya hewa ya lile eneo, eneo ambalo watu walikuwa hawalali wakaanza kulala. Tena sio kulala, maana siku moja tulishika bomba kweli kweli kwamba lazima mchawi aanguke, na alianguka akiwa uchi. Hata baadaye zilipokuwa zinatokea changamoto sasa zile za wanapiga kelele usiku, sijui wanavaa nini na nini, wakajikuta wao wenyewe wanasolve hizo kesi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu yalijitokeza makundi mawili kama ambavyo Paulo Samuel aliwagombanisha Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa benchi kunapotokea na kero za namna kama hizo, kwa sababu tuliigawanya jamii katika mambo mawili. Wapo wengine ambao walikuwa wanafurahia watu wasiolala, na wako wengine ambao walikuwa wanateseka na ile hali ya kutokulala. Yaani wengine wanafurahia ile hali ya wenzao kutokulala, kwa sababu wanaposhindwa kulala kuna vitu wanafanya. Wanaposhindwa kulala kuna vitu wanachukua kwao. Sema amina. Wanapokufanya unalala, sio unalala mara umeminywa, sio umefanywaje, sio. Kuna namna wao wanatajirika kupitia wewe kulala kwa shida. Kuna namna wao maisha yao yanakwenda, hawatumii nguvu, maana wanatumia nguvu zako. Kuna namna walipotakiwa watumie nguvu zao, wakaamua wakutumie wewe. Umeamka limgongo linauma, wamekutwisha magunia. Tena hapo hawachagui. Uwe mwanamke unabeba gunia, uwe una nguvu ni chembamba, sijui kama binti yangu nani, unabeba gunia hivi hivi. Hawana cha huruma. Una pesa watakuhesabisha fedha. Unasema nimeota ndoto nzuri, maana nimeota na hesabu pesa sana sana. Kumbe wanachukua mahela ya kwako, utatoa pesa kweli kweli. Wao wanagusa tu uchumi wao unateleza tu. Kwa hiyo tulipoingia kwenye hilo eneo, tulipoomba, mazingira yalibadilika. Wao ndio wanataka watu wasio na nguvu. That's why injili yetu ni kuwafanya wasiwe na nguvu wawe na nguvu, ili nao wawe na sehemu ya kumiliki. Sasa wamekaba watu wanaostahili wasistahili, wakagawanyika ile jamii pande mbili. Wanaopenda sana maombi, ila waliokuwa wanataka sana maombi walikuwa ni wengi. Waliokuwa wanataka sana maombi walikuwa ni wengi. Kwa hiyo kesi ilikuwa nyepesi sana. Walishindana wenyewe kwa wenyewe, tukawa tunaendelea kuomba. Kama kidogo maombi ambayo mmeanza kuomba hapa vijana wangu. Ombeni hayo maombi. Ndio nami nalikuwa naomba. Tulikuwa tunaanza maombi sisi saa 4:30 tunaomba. Mimi nilikuwa narudi nyumbani kwangu saa 11 asubuhi. Sasa mimi ilikuwaga ni kila siku. Yaani kila siku huwa naenda nyumbani saa 11 asubuhi. Nikienda naenda kanisani, nalala kidogo, saa 2 nipo kanisani. Kuja kurudi saa 11 asubuhi. Sikuwa mlinzi, usiseme mchungaji kwani ulikuwa mlinzi? Sikuwa mlinzi. Ila pia nilikuwa mlinzi. Yaani nakataa ule ulinzi, usije ukafikiri nilikuwa korokoroni wa kulinda kanisa. Sikuwa nalilinda kama korokoroni. Nilikuwa nalilinda kama mlinzi wa kiroho.
Tuliyaona matokeo katika prayer. Tuliyaona matokeo. Unapotaka ubadilishe chochote kwenye maisha yako, hauwezi ukaacha kuomba. Hauwezi ukaacha kuomba. Hauwezi ukaacha kuomba. Sema amina. Sema amina. Angalia Matendo ya Mitume. Angalia Matendo ya Mitume. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Walidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Lazima nawe udumu kwa moyo mmoja kusikia maelekezo. Usiwe kinyume na kiongozi wako wa kiroho. Katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu naye ndugu zake. Na ndio utajifunza hapo, unapopata nafasi ya kuelekeza watu, waelekeze watu. Mama yake Yesu naye alidumu kufanya nini? Naye alikuwa anadumu anafanya nini? Mama yake Yesu hapa si mlikuwaga mapadri. Mama yake Yesu alikuwa anadumu anafanya nini? Alikuwa naye anaomba. Au unafikiri alikuwa anamuomba nani? Mama yake Yesu hapa alikuwa anamuomba nani? Alikuwa anamuomba nani? Yesu ni nani? Yesu alikuwa ni nani? Sawa, alafu pia ni nani? Alafu pia ni nani? Kwa mama yake, mama alikuwa anamuomba nani? Alikuwa anamuomba nani? Alikuwa anamuomba mwanaye ambaye ni nani? Ambaye ni Mungu. Sasa wewe usizunguke, go direct kwa Mungu. Maana hata mama yake alikuwa anamheshimu. Yule sio tu mtoto, ni Mungu. Alikuwa anamuomba Mungu. Kwa anasema hao watu walidumu katika prayer. Wakiwa wanaendelea kudumu katika prayer, ndio matokeo haya yakatokea. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Walikuwepo wote mahali pamoja wakiendelea kuomba. Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu. Wakaendelea kudumu katika prayer, wakaendelea kudumu katika sala, katika mafundisho. Wakiwa wanaendelea kudumu katika sala na mafundisho, maandiko yanasema sasa Roho wa Bwana akaja akashuka. Aliposhuka, matokeo makubwa yakatokea. Mambo makubwa yakatokea. Anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sasa sura mstari wa 5, sitasoma hiyo mstari. Mstari wa 5 mpaka mstari wa 13, Biblia inaonyesha namna ambavyo watu walikuja wakaanza kuwashangaa. Watu waliokuwa wa kawaida baada ya kujawa na nguvu. Sura ya 5 mpaka 10, mstari wa 5 mpaka 11, watu wanaanza kuja kuwashangaa. Mbona wewe unaongea Kifaransa? Lijamaa linaendelea tu kuongea, maana halijawahi kujifunza hata Kifaransa. Ripa pa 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 pa, ripo shetete, rita ta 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 ta, ripa pa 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 pa, rikototete. Kumbe unaongea Kifaransa. Wanasema na huyu Mnyakyusa naye anakifahamu Kifaransa tangu lini? Mbona watu wanaongea lugha yetu? Kukatokea na taharuki kubwa. Mungu akifanikiwa kukuvumbua wewe ukafanikiwa kuyaishia maisha ambayo Mungu anataka uyaishi, kila mtu atakushangaa. Na wewe mwenyewe utaleta mshangao kwa watu wengi. Ukikuta watu hawakushangai, ujue huko vile vile hakuna ambacho umekigeuza kwenye maisha yako. Lazima uishi katika maisha ambayo watu watakushangaa. Sio ndugu jinsi ulivyo nao walikujuaga hivi utakuwa hivyo hivyo. Hapana. Lazima utoe kitu ambacho watu watakushangaa. Watu wote waliofanikiwa, watu wote waliofanikiwa, watu wote, hizo ndio point. Watu wote waliofanikiwa, watu wote waliofanikiwa, watu wote waliofanikiwa katika dunia hii, katika mambo ya kiroho, Katika mambo ya kiroho ni wale ambao maisha yao baadaye yaliwashangaza wengi. Maisha yao baadaye yaliwashangaza wengi, kwa sababu vile walivyo sivyo walivyotarajiwa. Kwa sababu vile walivyo sivyo walivyotarajiwa. Na haya ndiyo maisha yetu sisi. Kila siku lazima utafute namna ya kuishi katika mazingira ambayo jamii itasema hatukukutarajia kuwa hivi, mbona umeanza kuwa hivi? Hatukutarajia kuwa hivi, mbona umeanza kuwa hivi? Nathan anasema kila rafiki yake anayempigia simu akimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema umeanza siku hizi kuzuga. Kwa nini? Kwa sababu walishamjua yeye sio wa Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamemsalimia karibia miezi sasa inaenda, bado hawaamini. Wasema wewe mbona hatukuelewi? Wameingia mpaka kwenye profile nini za Facebook, wanasema na picha hizo unazoziweka. Sasa mimi nashindwa kuelewa binadamu bwana. Eti na picha unazoziweka, mbona tuchanganya? Mbona tuzuga? Mbona tuchora? Eti anawachora kuweka picha za kiroho, anawachora kuweka mahubiri ya mahali hapa, anawachora. Matarajio yao hayakuwa kumuona hivi. Matarajio yao wangetamani waone macho mekundu anavuta bangi, ndio wangefurahi kwamba hivi ndivyo ambavyo tulimkusudia. Maana kama alikuwa anauza bangi ila alikuwa havuti, basi walitamani kumuona kwamba hata macho yakiwa mekundu wangesema sasa unauzeje bangi alafu hauvuti? Wangefurahi kumuona macho yake mekundu kwamba hauwezi kuwa unauza bangi alafu usivute. Lakini wanavyomuona anaposti mambo ya kiroho, mambo ya kitakatifu, wanaumia. Tena sio wanaumia, wanasema acha kutuzuga bwana. Mwingine anampigia poa, amempigia simu amelewa, wewe sijui njoo kilabuni hapa, kwa sababu alikuwa anaenda humo. Njoo sijui vitu gani hivi. Akiwaambia hivi na hivi, acha kutuzuga wewe. Eti anazuga. Kwa utaona jamii kuna picha ambayo inayo juu yako. Jamii kuna picha ambayo inayo juu yako. Kama hautaibadilisha hiyo picha, au kama kila siku wewe wamekuchukulia hivyo hivyo, maana yake kuna eneo unafeli. Sio mimi, hata maandiko yanatuambia vizuri katika maandiko ambayo tumeangalia mara nyingi. Anasema watu ambao ulimwengu hawakustahili kuwa nao. 11:38 Ibrania. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Lazima jamii ambayo inakuzunguka iseme wewe sio jamii yetu. Kwa hiyo wanamkataa kwa sababu anaishi maisha tofauti na vile walivyokuwa wamemkusudia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na utaona sasa walivyomkusudia, naye alijikubali wakati ule kwamba ndivyo alivyo, lakini alipopokea maarifa pamoja na maombi, ndio yakaanza kumgeuza, yakaanza kumbadilisha, mazingira yakaanza kugeuzwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mstari wa 37 Matendo sura hiyo ya pili 37. Maandiko yanasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi. Yule aliyekuwa mwoga, aliyekimbia watu, baada ya nguvu ya Mungu naye akabadilishwa, akawa hakimbii tena watu, akawa haogopi tena watu, anaanza kuhubiri Injili. Huyo huyo aliyewakimbia watu, Matendo sura ile ya 4 na ule mstari wa 3, Matendo sura ile ya 4 na ule mstari, mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa watu wasio na elimu. Nirudie tena, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, yani maarifa na elimu za dunia hii, wakastaajabu.
Hivyo ndio vitu tunavyovitaka. Wakastaajabu. Prayer. Walipodumu katika prayer, siku kwa siku wakadumu katika prayer. Walipotoka wakatoka na nguvu. Walipotoka na nguvu, watu walipomwona kuwa ni huyu mtu asiye na elimu, wakasema no, mbona huyu tunamjua, hii elimu ameitoa. Sikiliza, swala kama haukupataga vielimu hiyo vya kusoma hiyo vya duniani, sio mwisho bwana. Sio mwisho kuonekana una busara. Sio mwisho. Ni wewe tu kujiongeza. Hawa hawakuwa watu wenye elimu ya dunia, lakini walipokuwa wanatoa speech ziliwashangaza wengi, wakastaajabu. Mbona huyu tunamjua, huyu hajaenda shule, huyu kunyosha sentensi hizi ametolea wapi ujuzi wa kunyosha sentensi? Mbona shule hajaenda? Mijamaa inanyosha sentensi hivi, ina ujasiri, ina maarifa yasiyo ya kawaida. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu huwa anawafunika watu. Mungu huwa anawafunika. Mungu anaweza akakufunika hata kama una elimu, ukaonekana una elimu kubwa, kumbe hauna elimu. Ila elimu ya Kristo imekufanya kuwa mkubwa. Ndivyo alivyokuwa hata Yohanes. Wengi wenu hapa hata kama mmesoma mna vidigrii vyenu, lakini ujuzi na ufahamu ambao pia Yohanes Mungu alimpa ni mkubwa sana, hauendani na elimu. Na ndio maana kuna wakati nimwambia usiwaambie watu elimu ulioishia, kwa sababu mambo anayoyafahamu hayaendani na kidato alichoishia. Yaani mambo anayoyafahamu hayaendani na kidato alichoishia. Kwa hiyo kama ukikaa una masters yako na degree yako, mnaweza mkakaa pale na Yohanes mkawa mnazungumza vitu vya kiroho au hata vya kijamii hivyo ambavyo wewe umeenda kusomea chuo, ukashangaa na ufahamu mkubwa juu ya vitu hivi. Kwa hiyo mtajikuta mnajadili vitu ni kama vile mko kwenye the same page. Sema amina. Sema amina. Kwa unaweza ukawa hujaenda shule lakini ukaamua kuwa mtu wa kutafuta maarifa ukawa zaidi. Sasa kama ndio umeenda shule ndio balaa. Kama Mungu ndiye alikupitisha sasa na shule, ila sasa ndio lazima uelewe namna ya kuitumia hiyo shule ulio nayo. Kwa sababu napo ukifeli napo ni shida. Unaweza ukawa na elimu ukashindwa kuitumia elimu ambayo Mungu amekupa. Ukaidogosha. Wewe ukaitumia katika narrow mind. Isitoe matokeo, isikupe ukubwa ambao unastahili. Paulo alifanikiwa katika hiyo. Miongoni mwa mitume ambao walifanikiwa kuandika vitabu vingi alikuwa ni Paulo. Hauwezi ukawa msomi alafu hakuna chochote ambacho unatumia ile elimu uliyosomea kuproduce au kuleta productivity katika mambo ya kiroho. Utabaki pale pale. Na hata viongozi wengi wa makanisa mengi ya kiroho wamekaa na wasomi ndani ya kanisa, lakini wameshindwa kuwaonesha dira, wameshindwa kuwaonesha wasomi njia ya namna gani wanaweza wakatumia elimu walizonazo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama Mungu alikupa elimu ukaja makimbilio, elimu yako lazima ilete productivity hapa. Lazima ilete matokeo hapa. Ukishindwa kuingiza elimu yako kuleta matokeo ya kiungu, ujue italeta matokeo ya uharibifu. Ndio hao wako ndani ya kanisa kila wakati ni kuchallenge mambo ya kiroho. Anatumia elimu yake kuchallenge mambo ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ameferi kuitumia elimu yake kuiingiza kazini. Kwa sababu ameferi kuitumia elimu yake kuingiza kazini, shetani anamtumia kuitumia hiyo elimu kuchallenge mambo ya kiroho. Most of them unakuta wanakuwa ndani ya kanisa ni watu wa kuchallenge tu. Huyo mchungaji hajasoma, sijui vitu gani. Kwani vinakuhusu? Hafu sijasoma nini? Kwani nao kufundisha utasema sijasoma? Sio nimesoma Matendo ya Mitume? Sio nimesoma masomo Matendo ya Mitume? Sijasoma nini? Sio nimesoma Warumi? Sijasoma nini? Wewe kasome huku unakosoma, kasome sana. Na mimi huku ninakosoma na mimi nitasoma sana. Hasa kama Mungu ametupa neema, wengine tulipita na huko kwa dunia, basi tufanyike baraka ndani ya kanisa. Kile ambacho tumekipata huko basi kilete matokeo chanya ndani ya kanisa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.